Baada ya kuona inaleta raha, kuna picha nzuri.
Akizungumza na waandishi wa habari katika kuadhimisha siku ya kupinga matumizi ya tumbaku duniani katika ukumbi wa Wizara ya Afya Mnazi Mmoja, meneja ya kitengo cha maradhi yasiyoambukiza ndugu Omar Mwalimu Omar amesema imebainika katika utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya kuwa asilimia 14.6 ya wanaume na asilimia 0.7 ya Wazanzibari kati ya miaka 25 hadi 64 ni watumiaji wa sigara. Ndugu Omar amesema Wizara ya Afya itaendelea na juhudi za kuweka mikakati madhubuti ya kudhibiti matumizi ya tumbaku pamoja na kuhamasisha jamii juu ya athari zinazotokana na tumbaku.
Tunashuhudia matumizi ya tumbaku yamekuwa yakiongezeka kwa kasi kubwa mno, na mbali na kuongezeka huko, lakini kasi hii inaendana na athari kubwa vile vile kwa wanadamu. Inakaribiwa takriban watu bilioni 1 duniani kote wanatumia aina tofauti ya tumbaku kwa kila siku.
Mwakilishi kutoka Shirika la Afya Ulimwenguni WHO Dr. Girmi Andemichael amesema uvutaji wa sigara mbali na kudhoofisha afya pia unaathiri nchi na kupunguza pato la familia.
Facilitate policy development by member states and the globalization of plain packaging by providing informative, compelling and persuasive information.
Mtafiti Faki Haji Faki amesema utafiti wake amegundua utumiaji wa tumbaku unatumika kwa vijana ambao ndio nguvu kazi ya kujenga uchumi wa nchi.
Watu wanapata moshi wa sigara katika maeneo tofauti. Eneo la kwanza katika majumba, eneo la pili katika maeneo ya kazi, na eneo la tatu katika public transport. Sasa takwimu zinaonyesha kwamba kwa kiasi kikubwa maeneo tunayojishughulisha na mashughuli zetu ya kupata kipato ndio chanzo au ndio eneo ambalo linaongoza kwa kupata moshi wa sigara.
Kauli mbiu ya mwaka huu, epuka kuweka vivutio katika paketi ya kuhifadhia sigara. Nikiripoti ni mimi Fatma Hassan wa ZBC.